Asanteni sana Wakenya, nashukuru kwa wale ambao walichangia kwa sherehe yangu kumalizika. Leo niko nyumbani bado, na kwa majina naitwa Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward. Hapa ndio nyumbani. Mimi nataka kuwashukuru sana, na before nishukuru, nataka pia nishukuru viongozi wale, kiongozi wetu wa Western hapa, Mheshimiwa Wajackoyah, Mheshimiwa Eugene Wamalwa kwa kunibaia ng'ombe kama hii. Najua sasa mimi wameona ya kwamba kiongozi lazima pia akuwe na kang'ombe kwa boma. Nataka nishukuru Wajackoyah kwa kazi mzuri kwenda kunibaia ng'ombe ya maziwa. Hii inakamuliwa, hii inakamuliwa, na sasa mama atakunywa maziwa polepole. Naenda kuwaonyesha ndama. Na mimi nataka kwa wale ambao wako na midomo na watu wako na midomo midomo wachaneni nayo. Hii midomo haisaidii. Viongozi ni kuongea na kufanya, unaongea na kufanya. Wajackoyah alipoingia kwa hii boma, hiyo ndio zawadi aliniletea, ng'ombe mzima ya kukamuliwa na ndama. Hapa sasa niko, hii ni boma yangu, hii ni nyumba yangu. Sasa nyinyi mnapiganga mdomo mdomo, ndama ndio hii, ndama ndio hii. Wajackoyah amenibaia ng'ombe mzima, ng'ombe na ndama double. So wewe ukipiga kelele, unapiga kelele mara Okanga mara, unajua uongozi unakuja yenyewe automatically. Mimi hii mambo ya uongozi sijaforce. Na mliona nyumbani, nimemobilize watu wameingia nyumbani kwa sababu wananipenda, naongea mambo ya Matungu constituency, Kholera Ward. Mimi sina chuki na mtu yoyote. Mimi nashukuru gavana wetu Barasa, alivunjika akatuma pia Wajackoyah akaniletea pesa hapa nyumbani, nikalipalipa madeni ile nilikuwa nayo, ile kidogo nilibakisha, napanda nayo, nafanya nayo fair, naenda Nairobi. Na viongozi wetu wa Western wakina Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Edwin Sifuna, mimi nataka mnishike mkono kwa sababu sasa maadui wamekuwa wengi. Na mimi nashukuru Wajackoyah pia, hii ng'ombe wakati aliniita kanibaia hii ng'ombe, namshukuru kwa sababu ameona, alikuja hapa akaona boma, akaona hii boma lazima ukuwe na ng'ombe, na ng'ombe akasema atakubaia ng'ombe ya maziwa. Mheshimiwa Wajackoyah, Mungu akubariki na Mungu akuinue sana. Na mimi nataka niambie vijana wale ambao wanapiga kelele, kiongozi, mimi narudia, kiongozi ni wa kusema ni wa kutenda. Mheshimiwa Wajackoyah hajaangalia ati nini na nini. Wengi wamesema, wengi wakatupa maneno, lakini mimi nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Wajackoyah na Eugene Wamalwa, Mheshimiwa PK Salasya, mmenishika mkono, mmeinua boma yetu. Na mimi sina budi ya kusema kwamba Mungu awabariki, Mungu awapiganie, Mungu awaonekanie. Chochote ambacho mtataka Mungu awapatie. Na mimi nataka kurai watu wa Kholera Ward, muache vitina, muache hii maneno ndogo ndogo hii, kwa sababu nimesikia watu wako na kelele mingi, wako na kelele watu wa Kholera Ward. Unajua inafaa mjivunie kwa sababu mko na kijana yenu ambaye anatoka Kholera Ward anaakilisha kule juu. Mnipee nafasi wakati nitakuja kuomba kura ya hapa, mnipee nafasi mnichague, na kama sitafanya kazi mimi niende tamu moja. Mimi nataka niambie na Bulindo, lazima ufanyie watu wa Matungu constituency kazi, usifanye venye wewe unataka. Hao wananchi ndio wamekuchagua. Na mimi nataka niambie wafuasi wako, kaeni mkae wapole, mkae wapole, muache kufanya vitu kwa kifua, ati tukiongea mnakaa mahali mnatengeneza goons. Goons haitasaidia hii Matungu. Ile kitu itasaidia Matungu ni maendeleo. Ile kitu itasaidia Kholera Ward Osama ni maendeleo. Wachana na mambo ya kukodesha mashamba. Hiyo pesa si yako. Ngojea mshahara yako, fanyia kazi. Na mimi kama Mungu ameniweka hai, nitapigana na viongozi kuanzia chini mpaka juu. Tuko na mkutano kesho. Tuko na mkutano kesho.
Niko nyumbani hapa na tuko na mkutano kesho Nairobi. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tunaweza kutana ama tukose kukutana, lakini ile kitu na warai vijana, muache kelele mingi tafadhali. Kelele haitakusaidia. Cheza pati yako, cheza roli yako. Mimi kama Okanga najitahidi, na ndio unaona viongozi wananipenda. Juzi Wajackoyah amekuwa hapa, baraza akamtuma na 50,000 nikalipa lipa madeni. Wajackoyah mmoja amenibaia ng'ombe. Sasa unajua kiongozi mzuri ni yule kiongozi wa matendo, si kiongozi tu wa kuongea. Wajackoyah, mimi nakushukuru, nakushukuru kwa kunibaia ng'ombe. Mimi nakushukuru Wajackoyah, sina budi ya kusema ya kwamba we ni kiongozi wangu, pamoja na kinara wetu Raila Amolo Odinga amenipiga support pakubwa. Mimi kujulikana hii Kenya ni Raila Amolo Odinga. I think kuna watu wengi wale walikuwa wanapiga siasa ya Ruto, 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 Ruto. Wakati siasa imeisha, wameingia msituni, hawaonekani, hata huwezi jua. Wakina Ikolomani kule Nairobi, wakina Kimu, sijui wakina nani, walikuwa wanapiga kelele ya Ruto. Leo hii hao watu wanateseka, wanahangaika, hawana maisha mzuri. Lakini mimi kwa sababu Raila ni jina kubwa na Raila anapendwa Kenya, mimi leo hii mimi ni brand na ninajivunia Baba Raila Amolo Odinga. Mungu akubariki, akupee miaka mingi, akuongezee miaka na miaka na miaka pamoja na Ida Odinga. Mungu awabariki sana. Na mimi nataka nishukuru Ida Odinga kwa kulinda baba kiwango hiyo umefika. Mungu akubariki na Mungu akuongezee na akuongezee na akubariki na akubariki. Asanteni sana.